Tafiti za kawaida zinaonyesha ya kwamba mtu akiwa kwenye ndoa na akiwa pia na mchepuko, yani inamaanisha mwanamke wa nje tofauti na yule ambaye amemwoa, tofauti na mke wake, huwa wanatumia gharama nyingi sana kwenye hayo mahusiano ya nje, yani inamaanisha na mchepuko. Ukishamuoa mwanamke anakuwa yuko ndani, matumizi ya nyumbani, pesa za matumizi za watoto, lakini pia hata matumizi ya mtu binafsi, namaanisha baba na mtoto au baba na mama, yanakuaga mengi yanafahamika. Umeona? Kwa hiyo hata kiwango cha pesa ambacho mke na mume wanakuwa wanatengeneza kinakuwa pia kinafahamika. Kwa hiyo hata matumizi yao yanakuwa yanafahamika pale ambapo yanakuwa yanatokea. Lakini sasa itakapotokea kwamba mwanaume ameanza kuwa na mahusiano nje ya ndoa, yani kuwa na mchepuko, mara nyingi ishara ambazo wanawake wengi wanakuwa wanazipata ni kuanza kuona matumizi ya pesa yanakuwa mabovu. Umeona, mara nyingi sana mwanaume anakuwa anashindwa kutimiza mahitaji ya nyumbani, labda kununua vitu, labda ada, matumizi ya pale na pale, ambayo mara ya kwanza hivyo vitu vilikuwa vitu vinawezekana kabla ya kukutana na yule mwanamke wa nje. Sasa kuna mtangazaji mmoja ambaye anatangaza chombo kikubwa tu Tanzania, anaitwa Dan Chibo. Yeye ametweet, ameandika kwamba mwanaume akiwa na mchepuko mara nyingi, unajua zile wanazokutana mara moja wanaitaga one night stand, wanapasha viporo, si unaelewa? Kwa hiyo sasa ameandika mwanaume akiwa maybe na mchepuko na wakawa wanataka kukutana mara moja tu, starehe za mara moja za hapa na pale, unaweza kukuta labda mwanamke huyo kuja anamhudumia 10,000, yani hiyo nauli ya kuja. Labda ukaenda lodge ukatafuta sehemu ya kutulia, unakuta labda unaweza kutumia 30,000. Kwa hiyo 10,000 jumlisha 30,000 inakuwa ni 40,000. Kuenjoy pale vyakula vya hapa na pale, umeshansoma, inaweza kawa ni 30,000. Kwa hiyo ukichukua 30,000 hii ukijumlisha na ile 40,000 pale inakuwa ni 70,000. Umeshansoma eh? Na baada ya kumaliza mambo yao sasa kuna ile ya anaondoka, baby chukua hii labda utatumia hapa na pale, tuseme minimum 50,000. Kwa hiyo inakuwa ni 120,000 ukijumlisha na ile 70,000 ambayo ameitoa mara ya kwanza. Na hiyo ni mara moja tu. Kwa hiyo inamaanisha labda mwanaume akikutana na mchepuko unaweza kukuta labda anatumia kama 120,000 na zaidi kwa mara moja. Je, wakikutana mara tatu au mara nne ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili? Kwa hiyo unakuta kwamba mwanaume anatumia pesa nyingi sana kumhudumia mchepuko, tofauti na labda hiyo pesa angechukua na kupeleka nyumbani, labda mahitaji angekuwa ni machache, kwa hiyo angekuwa na savings hapa na pale kuendeleza familia na mambo kama hayo. Kwa hiyo maamuzi mengi ambayo wanaume wanakuwa wanachukua kwa namna moja ama nyingine yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo ndio maana michepuko yanakuwa hauruhusiwi ama haushauriwi kuwa nayo, kwa sababu inakuwa inakuingiza kwenye matatizo ya afya, matatizo kama hivyo ya kiuchumi, matatizo ya kimawasiliano na mke wako, na watoto wako pia. So yeah, tuwe makini. Hakikisha una subscribe, una follow, una like, una share, lakini pia unadondosha komenti yako hapo kuhusiana na hii issue ya mchepuko.